Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku kama ya leo na siri iliyoko katika siku kama ya leo na utukufu wa sehemu tuliokusanyika hivi leo. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo yazungumzia al-istiqrar, utulivu. Kwa nini tukachagua tuzungumzie utulivu? Kwa sababu ndio sifa kubwa Mwenyezi Mungu amesifu pepo. Ukiona kuna sifa Mungu ameichagua iweko peponi, jua hiyo sifa ni muhimu sana. Kama ukiona kuna tatizo na shida Mwenyezi Mungu amelijalia la motoni, jua tatizo hilo ni baya sana. Na mara nyingi hali ya maisha ya duniani yanakuelezea wewe mwenyewe ni mtu wa sehemu gani baina hizi sehemu mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema walioko duniani ni mapote mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna pote la watu wa peponi, Mungu atujalie katika hao, na kuna pote la watu wa motoni, Mungu asitujalie sisi wala kizazi chetu katika watu kama hao. Lakini maisha ya haya mapote mawili ni mimi na wewe twayachagua. Qur'ani haielezei pepo ila ya kupa sifa za wenye pepo, ili mimi na wewe tukae tujipime, ndio katika hao. Na haielezei watu wa motoni ila eleza sifa za watu wa motoni. Jitazame mimi na wewe tunao sifa kama hizi. Mathalan, watu wa peponi Mwenyezi Mungu aliwasifu akasema, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, hawana chuki. Ndio sifa za watu wa peponi. Hakuna sifa yoyote ya peponi mara nyingi ila mimi na wewe twaweza kuishi nayo hapa, na kama hakuna sifa ya motoni ila mara nyingi twaweza kuishi nayo kama hapa. Kama sifa ya watu wa motoni, Mwenyezi Mungu asema wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Sifa ya watu wa motoni ni lawama lawama. Jiangalie wewe ni katika watu aina gani? Saa zote wewe lawama, saa zote wewe lawama, saa zote wewe lawama, si alama nzuri. Lakini saa zote wewe kusamehe, saa zote wewe yani kujifanya ignore, hujui yale mabaya ufanywayo, kama hutambui, kama huelewi, huna chuki, huna kinyongo, hizi ni alama za kuwa wewe waishi duniani lakini waishi na sifa za peponi. Sasa utulivu ni katika sifa kubwa za peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametukuka na kila sifa iliyokuwa mbaya. Hakuna sifa mbaya yoyote ila Mwenyezi Mungu ameepuka, ametakasika nayo. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwa viumbe wake kuwafanyia mtihani kwa matatizo, kwa balaa, kwa dhiki, kwa shida. Na yeye ndo anawaondolea dhiki, anaondolea balaa, anaondolea shida.
Na akajalia hii dunia daru iltiwa la daru istiwa. Dunia haikunyoka, haiko straight, yenda kona kona. Hakuna maisha ya duniani yenda moja kwa moja. Wenyewe waliimba zamani wakasema kuna kupanda na kushuka, kuna kukaa na kuanguka. Haya ni maisha ya duniani, kinyume na maisha ya akhira. Maisha ya akhira yamenyoka, khalas, moja kwa moja. Na hii mitihani na matatizo na balaa na fitna na majanga na majungu na manini na manini yote yamewekwa lengo na madhumuni liyabluwakum, Mungu atufanyie mtihani. Ayuna ahsanu amala. Katika Qur'ani haikusema ayuna, ayyukum, yani atuangalie ni nani ataweza kuamiliana. Hakuna tukio lolote linalotukia hapa duniani ila watakiwa wewe ujue namna ya kuamiliana nalo, in khairan au sharran. Asli hakuna shari ila wewe utaifanya iwe ndio shari. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi yake tukufu, ajaban li amri almu'min, kama kuna jambo twafaa kustaajabiwa ni kumstaajabia huyu muumini. Kwa nini ya Rasulullah huyu muumini astaajabiwe? Asema inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi. Hana mitihani? Mtihani pia kwake ni khairi. Hana matatizo? Matatizo pia kwake ni khairi. Hana balaa? Balaa pia kwake ni khairi. Asemaje? In asabathu khairun, akipatikana na mazuri, shakara, humshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, si haba. Fakana khairan lahu, hili lawa ni zuri kwake. Wa in asabathu sharrun sabara, na akipatikana na matatizo husubiri. Tena husubiri vile alivyosema Mwenyezi Mungu, fasbir sabran jamila. Unajua maana sabran jamila? Sabrun bila shakwa, kusubiri bila kutoshtakia. Ndugu yangu, sijui nikwambie nini, sijui nikueleze nini. Yaani wewe wamshtakia Mungu kwa mtu. Sasa muumini hashtakii Mungu kwa mtu, yeye husubiri. Wasema kuna daraja, kuna manzila, kuna cheo hazipatikani kwa swala, wa ila hakuna wenye ibada nyingi kama mitume. Lakini Mungu aliwapa mitihani kuwajulisha kwamba kuna daraja, hata ukawa mwema namna gani, lazima huwezi kuzipata ila kwa kupitia mitihani. Sabara, husubiri. Tena husubiri bila shakwa, bila kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi Qudsi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kwamba Mwenyezi Mungu akimpa mtihani mja huwatuma malaika, hebu nendeni mkamsikilize yuwasema nini. Akiwa ni kushtaki shtaki tu, sijui nimefanya nini, sijui nimekosea nini, sijui nimekosea nini we? Ayubu alikaa miaka mingapi? Ayubu alikaa miaka takriban zaidi ya 70 katika mitihani. Mkewe akamwambia we humlili alikaa kwenye miaka 16, kwenye miaka 18 kwenye mitihani, kwenye matatizo. Mkewe akamwambia, Nabii Allah Ayub, wewe si mtume eh? Muinulie mikono Mola wako mshtakia. Akamwambia mke wangu, nimekaa miaka 70 kwenye neema, sasa miaka 18 tu, ngoja ngaifike 70 we nusu wa nusu. Miaka 70 mimi na neema yangu, sina tatizo, sina dhiki, sina shida. Leo miaka 18 tu. Jamani, miaka 18 wewe uketizie kitonge, ngozi huna, afya huna, watoto wamekufa wote, mali yamefukarika yote, na bado wewe wasemaje? Haistahiki kumlilia sasa kwa miaka 18 tu. Sisi siku mbili, hata siku 8, siku moja tayari. Sijui nimefanywa nini, sijui nimetiwa nini. La, sasa Mwenyezi Mungu huwatuma malaika, nendeni kumsikilize usema nini. Wale malaika wakirudi wakamwambia, ya Rabbi, wewe wajua, lakini tumempata yuwa kushukuru. Ashukuru kwa mitihani aliopewa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia malaika, nimemfutia dhambi zake zote. Subhanallah. Wakimkuta ulalamika, ambia ya Rabbi, Manake kuna mtu ukimuuliza vipi hali, ni hata si hata sijui nikwambie ni janga gani hili limenishukia, matatizo gani haya yamenipata, kazi mmefutwa, sijui nini mme nini, sijui mme nini. Ya akhi, ndugu yangu, kitu kiogope peke yake ni wakati unapojiona ulikuwa una ibada umeshikamana nayo umeiata, hapo ogopea. Ulikuwa hukosi kuja mapema kwa swali jamaa, ulikuwa hukosi kusoma Qur'ani, ulikuwa hukosi kumtaja Mwenyezi Mungu, ulikuwa hukosi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa hukosi kutoa sadaka, ulikuwa hukosi kuamrisha mema, ulikuwa hukosi kukataza mabaya. Sasa huna tena haya, hapo jililie. Lingine lolote halistahiki, lingine lolote halistahiki. Kwa sababu gani? Kullu man alaiha fan. Kingine chochote, hata ukaishi kwenye neema, khalas, wewe hushikwi na kichwa hata siku moja, na hakuna mtu huyo, baadaye itaondoka. Lakini ambacho hakitaondoka ni dhikrullah wa mawalahu, kila kilofungamana na Mwenyezi Mungu hakimaliziki. Kwa hiyo jua namna gani kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa wakati wa mitihani, hasa wakati wa matatizo, hasa wakati wa shida, hasa wakati wa balaa, hasa wakati wa majanga. Ni sehemu nzito sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya yote ili atuwekee malipo yaumal muwafa, siku ya kila mmoja kupewa anachostahiki. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje katika Qur'ani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Khalas, utayaona wewe mwenyewe. Haya ndio uliyofanya, haya ndio uliyofanya, na haya ndio yastahiki kulipwa. Hakuna kusitwa, la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiwa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kisha itatekelea, yani atapewa kwa saizi yake kila nafsi kwa kila alokifanya. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusubiri, ni mwingi wa kukutupa muda. Na ndio akatwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, walau ya'khidhullahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Lao Mwenyezi Mungu atampatiliza kila mmoja kwa lile kosa alifanyalo, hakungebakia tena kiumbe. Lakini Mwenyezi Mungu mpole, akupa nafasi, akupa muda, henda ukarudi nyuma, henda ukajikumbusha ukasema, amenifanyia nini mabaya Mola wangu huyu, kwa nini mimi nimfanyie kama haya? Na ndipo siku zote waambiwa, kabla hujamfanyia mwenzako, kumbuka kuna na Mola wako. Je, utapenda na yeye kufanyie? Una nguvu, wataka kumtumilia mwenzako kumuonesha mimi nina nguvu. Kumbuka nguvu ya Mungu. Una uwezo, kumbuka uwezo wa Mungu. Una vitimbi, kumbuka fallahu, anasemaje ile, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul. Sio Mungu ana vitimbi, hodari kulipa vitimbi. Bali katika vitimbi Mwenyezi Mungu ameelezea maelezo mazuri sana, wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Siku zote vitimbi havirudi ila kwa mwenyewe. Na ndio Waswahili akasema mtimba kisima, yani mwenye kutimba kisima kwa ajili ya kumuingiza mtu, basi hungia mwenyewe. Subhanallah. Angalia, hii yote ni Qur'ani yatuelezea sisi ili tujue namna gani tutaweza kuishi na haya maisha. Lengo nini? Kutafuta utulivu kesho kiyama. Hawa wenda mbio wakawa hawalali kama farasi wa kijini. Umeona mtu unani, yeye atafuta maisha mazuri. Usitafute maisha mazuri hapa, tafuta maisha mazuri huko. Huko ndio kuna maisha mazuri. Huko ikiwa Mungu amekupangia, yani ukiwa umeyatafuta maisha mazuri lazima utayapata. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo rafiul bala, ndo mwenye kuondoa matatizo, na ndio mwenye kuondosha madhara, na ndio mwenye kutimiza neema, na wa huwa almustaanu fi kulli alahwal, na yeye ndio mwenye kutaka msaada katika hali zote, wewe mtake msaada. Na ndio ukaona tukisoma Fatiha twasoma iyyaka na'budu wa iyyaka, peke yako wewe peke yako ndio mimi nataka msaada kwa kila nilifanyalo, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kijana miaka 5, idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada. Mtoto mdogo ajuaje? Hata atakaje msaada wa kwa Mwenyezi Mungu mtoto mdogo miaka 5? Hii ni alama kutuonesha ikiwa hata mtoto atakiwa msaada, yeye aombe msaada kwa Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe? Ndugu zangu, katika min ahammi muqawimati al-aish ni al-istiqrar, ni utulivu. Katika ahami ya maisha yoyote, ikiwa hajatulia katika maisha yake, hajapata akitakacho. Na hakuna sehemu inaendelea kama hakuna utulivu. Ukiona sehemu yoyote imeendelea, jua sababu ya msingi ni ule utulivu ulioko katika ile sehemu. Na leo ukiona sehemu watu wapenda kwenda kutembea, wapenda kwenda kujivinjari, wapenda kwenda kutafuta maisha, jua sababu ya msingi ni ule utulivu. Na mkitaka kujua umuhimu wa utulivu, waulizeni ndugu zetu walokuwa wakiishi Somalia, neema waloikuta kabla ya vita. Kama wako, hebu waulizeni. Sisi twakumbuka Amu, zile neema zilikuwa zikija kutoka Somalia, tulitamani tuwe katika wao. Vitu rahisi, vyakula rahisi, tukiletewa kila aina ya neema. Sasa nyiwe waulizeni wale waliokuwa wameishi Somalia kabla vile vita, wakati wa Siad Barre, watawaelezea ile. Manake pengine sasa hivi hakuna mtu aweza kusema ogopa na kitambulisho cha Kenya, atasemaje mimi nilikuwa Somalia? Lakini walikuwa na neema sana. Na leo ni baadhi wawezao kwenda, wengine bado mpaka sasa waogopa. Liwaogopeshalo ni kuwa wasema hakuaminiki, wakati wowote kwaweza kuwa lolote. Umeona umuhimu wa utulivu? Umeona umuhimu wa utulivu? Katika nchi za Kiarabu ilikuwa hakuna nchi yenye neema ya kwanza kama Syria. Hakuna nchi. Syria walikuwa mpaka wana magari yao wao wenyewe, wametengeza yao wao wenyewe. Syria ndo sehemu yenye cotton safi ulimwenguni. Angalia ilivyokwenda. Watu wale wa Syria walifika wakati ikawa hakuna Mwarabu aweza kuwa Msyria kwa ile high quality waliokuwa wakiishi wao, wakijiona wao khalas wamefika. Iraki ilikuwa pesa yao riali moja ya Iraki ni dola 3.5 kwa ile utulivu walokuwa nao. Angalia leo, wewe ukaenda na dola 100 utarudi na gunia. Yemen sisi tumewahi wakati tumeenda kusoma, mtungi wa gesi tulikinunua shilingi 50 ya Kenya, mtungi wao wa gesi. Leo imekuwa dola 100 karibia 170,000. Kukosa utulivu. Kukosa utulivu. Yaani imekuwa wewe ukitaka kwenda Yemen utazunguka. Unajua hapa na Yemen hakuna nchi ya Kiarabu ilikuwa karibu sana na Kenya kama Yemen. Ni masaa mawili tu na nusu. Lakini umekuwa uende Sudani, uende mwanzo Ethiopia, Ethiopia uende Sudani, Sudani sijui ndo au uende Abu Dhabi au uende Masri. Haon, safari imekuwa ndefu. Hakuna ndugu zangu sehemu itakuwa hata ndani ya nyumba hakutopatikana maendeleo ikiwa hakuna utulivu. Hakuna kitu kama utulivu. Na utulivu kwa kila nyanja, lakini kwenye sehemu mbili ni muhimu zaidi: kwenye siasa na kwenye economy. Kwenye siasa, kwa wanaojua siasa, manake wengi wako kwenye siasa na hawajui siasa. Huu ndio ukweli. Na ikiwa haya tuyasemayo si ukweli, watuambie mimi niko kwenye siasa, tukae tu wafanye debate, watajiona kumbe wako kwenye zero ya siasa. Waliwahi kusimama kwenye siasa, haimaanishi asimama kwenye siasa ajua siasa.
La, si kila alisimamao kwenye siasa ajua siasa. Kwani ni kila afanyao biashara ajua biashara? Leo kampuni kubwa ya magari ni Uber, na mwenye Uber hana gari hata moja. Ile Uber si, hakuna kampuni kubwa ya gari za kutukua watu kuwapeleka huku kama Uber, na mwenye Uber hana gari hata moja, lakini alitengeza mpango, yeye hamiliki gari hata moja. Leo katika media hakuna kituo kikubwa cha media kama Facebook, na haina kituo. Hakuna television ukaona hii ni studio ya Facebook, na ndio, lakini mwenyewe alikuwa hodari wa kupangilia mpangilio gani mimi naweza kuweka kitu ambacho ni media na nisiwe na kituo cha media. Na viko na viko na viko. Kuna kampuni ya kukodisha mahoteli na nini, na haina hoteli hata moja. Ni jamaa tu alitengeza mpangilio basi. Sasa haimaanishi kutokuwa na capital huwezi kufanya biashara, yamaanisha kutokuwa na akili ya biashara huwezi kufanya biashara. Sasa si kila aliyoko kwenye siasa ni hodari kufanya siasa, na si kila ambaye si mwanasiasa hajui siasa. La, kujua ni kitu kingine na kuweko. Inakubidi saa ingine usiingie kwenye siasa kwa sababu hakuna siasa iliyoko, ni uadui. Lakini kama kweli siasa, kwa maana siasa, kuna wengi mahodari kwa siasa lakini hawataki kujiingiza kwenye siasa. Wameona ni uwanja wa fujo, waache wenye fujo. Sasa kwenye siasa kukipatikana utulivu, tarajieni katika kila nyanja, kwenye siasa na kwenye economy. Si kila anayesimamia economy ni economist, na hodari wa kusimamia economy ni yule ambaye kwamba atamfanya mtu aridhie kuishi nayo ile economy, kwa kuwa wewe aona katika kumpangilia kwake ni mpangilio una faida yake. Kuna nchi watu wanalipa ushuru bila kufuatiliwa, kwa sababu aona faida ya ulipaji ule ushuru, aona umuhimu wa ulipaji ule ushuru. Nakumbuka safari moja kuna rafiki yangu alikuja kutoka Europa, mara ghafla anambia, bwana, mimi imebidi nirudi. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia, bwana, kuna uchaguzi. Sasa wewe warudi kwa uchaguzi? Akasema naam, lazima nirudi. Kwa nini? Kwetu ukiwa umevoti una thamani kwa serikali. Kukitokea opportunity mwanzo angaliwa wewe uliwahi kuvoti. Huku kwetu hata usipokwenda. Bali kuna watu hawavoti na hawapewa nafasi. Na wale ndio kukaa kwenye jua mapema walala hoi ndio wao wa kwanza kuumizwa. Sasa angalia hii ni economy, namna gani watu walikuwa ni mahodari wakaipangilia kwa namna kila mtu aridhia na afurahia ule uzalendo wa kusema mimi ni mtu wa kutoka sehemu fulani. Sasa sehemu mbili zikikosekana utulivu, sehemu ya kwanza kisiasa, ikiwa hakuna utulivu katika siasa hakuwezi kupatikana maendeleo, na ikiwa hakuna utulivu katika economy, manake zamani tukikumbuka sisi kuna mwezi fulani waitwa mwezi wa budget, si ndio? Manake ule mwezi wa budget huja ikasoma budget kisha tukaambiwa haya, kuna kitu fulani cha stahiki kipande, kuna kitu fulani cha stahiki kishuke, ndivyo sivyo? Lakini sasa mwaka mzima wa budget sijui mmenifahamu hapa. Zamani ilikuwa haiwezekani kupandishwa kitu mpaka ifike wakati wa nini? Wa budget. Kwa hiyo kwenye mwaka kuna mwezi waitwa hunu ndio mwezi wa budget, na ina tarehe yake maalumu au tarehe yoyote? Tarehe yake maalumu, mwezi wa 6 tarehe ngapi? Ha? Hatuijui sote, hatuko kwenye budget. Almuhimu, ilikuwa budget ni siku maalum, mwezi maalum, lakini siku hizi imekuwa budget ni miezi yote, siku yoyote wewe tarajia kufanya nini? Kupanda. Usitarajie Chepecho ule mtu wa kwetu kwambia zamani nazi ilikianguka, siku hizi mpaka ifuatie juu. Hata nazi haishuki tena. Hata embe limekuwa halishuki, shati tulifuatie kule kule juu. Subhanallah. Angalia hali ilivyobadilika. Sasa utulivu ukipatikana katika vitu, utulivu ni muhimu katika kila nyanja, lakini nyanja hizi mbili. Nyanja hizi mbili. Lao tutapata utulivu, ukiona nchi imetulia, jua imefaulu katika hizi nyanja mbili. Nyanja ya kisiasa na nyanja ya kinini? Uchumi. Kwa sababu wakati uchumi unapokuwa, kila mmoja anaogopa. Wewe unaweza hivi sasa ukaenda ukanunua mali kwa kujua mathalan ushuru wake ni kitu kadhaa. Mali yakifika ukaambiwa ushuru umepanda, hujui uikomboe container, manake ni kuuza hasara, uatie serikali. Yani anainunua mali anauoga. Kwa nini? Kwa sababu saa yoyote wewe kitu mutaleta, mara usikia serikali imekataza hakufai kufanya kitu fulani, serikali imekataza haifai kuuzwa kitu fulani. Nyinyi juzi mimi nimekata leseni hata mwaka sijamaliza, sasa unaambia mimi sifai kuuza. Sasa mimi ule mzigo nimfanyie nani? Nakumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alikwenda mahala hoteli kubwa sana, hoteli ya kifahari, mfukoni akatia kombo mwiko. Sijui sasa Kiswahili cha Mombasa sisi muita mende, hatumui ende, sisi muita ende, kombo mwiko ule aketio choni. Sasa akaingia hoteli akaagizia chakula, mwisho akaagizia supu. Alipoagizia supu akaangalia huku huku hakuna mtu, akamtoa akamtia kwenye ile supu. Kisha akapiga, hey, mambo gani haya? Weta akaja, pole bwana, tafadhali tafadhali bwana, tustiri. Paka muite meneja, akaitwa meneja, bwana. Katolewa senti akahesabiwa, bwana shika dola 2000, sija nyamaa. Ni aibu hoteli kama hii bwana ionekane na mende. Ule bwana akatoka kana dili nime akaketi. Wajua wewe ukimfanyia mtu ubaya ni rahisi kusahau, lakini alofanyiwa si rahisi kusahau. Siku hiyo alipoingia hoteli, jamaa wakashamshutikia fulani ule amekuja. Siku hiyo akaja na nzi. Basi akala akala, akimaliza, lete supu, akamwambia leo hatukupika. Lete juice, hatukupika, hatukufanya. Lete chai, hakuna chai. Kila kitu cha maji maji. Sasa mimi wanzi wangu wafanye nini? Mwambia utajua leo utawafanya nini. Unaona? Sasa ubidi. Sasa na mimi mzigo wangu ni ufanye nini jamanini? Nyinyi mliniruhusu mwanzo ninunue. Leo anambia mimi spotlight haifai kuuzwa. Sasa hizi spotlight nilizozinunua mimi nizifanye nini? Basi zinunue ninyi serikali mkazipeleke nchi nyingine. Utajipanga. Umeona sasa ubaya wa iktisadi isipokuwa na utulivu, maisha huwa mazito, maisha huwa magumu. Wewe utatoka wajua mimi naenda kununua chakula fulani, bei yake ni fulani, ukifika kwambia wewe una habari? Unga ushapanda. Unga jamanini. Mbona sikusikia hata siku moja ushashuka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha umuhimu wa utulivu kwa kuisifu pepo yake. Angalia, katika neema kubwa Mungu atakayokuneemesha waja wake ni kuwatia peponi. Mungu atujalie wenye kuingia. Ya Rabb, kwa siku tukufu kama hii tujalie na sisi wenye kuingia kwenye pepo yako. Lakini amewabashiria kwamba mkiingia peponi, katika kitu kikubwa mtakachokuwapa ni utulivu. Asema ashabul jannati yauma idhin, watu wa peponi, Mungu atujalie katika hao siku hiyo, manake siku hiyo ya kuingia, khairun mustaqarran, ndio bora ya utulivu. Mahala pa kutulia hakuna kama peponi. Ona, angalia sifa hiyo aliyosifu Mwenyezi Mungu. Hangesifu kama ni kitu, si kitu muhimu hichi. Khairun mustaqarran wa ahsanu Maqila. Maqil yani ni kustarehe mchana. Hiyo siku hizi hata hakupatikani tena hiyo kailula. Vijana wana mayowe. Hakuna usingizi mzuri kama kailula. Kailula ni ule usingizi kuanzia wakati wa dhuha mpaka kabla ya dhuhuri, hunaitwa kailula. Sio kaithura ukailalia mpaka saa 10. Kailula ulale kidogo, usingizi huu ni mtamu zaidi kuliko ule usingizi wa saa 8. Ule usingizi wa saa 8 si wa afia, basi tu twaupenda. Maana yake wenyewe kwambia kama leo Ijumaa ushakupiga biriani yako au pilau yako, huwa yale magesi ukupanda, lazima ulale. Wajua usingizi husababishwa na bokhari, gesi inaopanda kutoka tumboni ikafika kwenye bongo, ile mishipa ya bongo tataraha, hulainika. Ukilainika ndio pale unaona jitu. Wewe ukiona wasinzia sana, hakikisha umekula sana vitu vya mafuta au spices nyingi, ndo zapandisha vitu vya mafuta sana. Ukila kitu cha mafuta sana lazima utakuwa lazy. Ukitaka kuwa strong, epuka vitu vya mafuta, utajiona bado uko ngangari. Lakini ukila pilau, basi adui zaidi upambane nayo biriani, chakula cha uzivu. Wewe ndio ukaona zamani wazee wetu wapenda wakila wali na kirori, kwa sababu kile kirori ukata ile mafuta. Wali na nyama ya kange. Kama hujui nyama ya kange, tafuta mwanamke wa Kiamu uoe. Hakuna nyama tamu kama hiyo. Nyama ya kange na kirori, wabarao itaguror. Fana aleki kufa, hakuna breki. Utasikia raha. Sasa peponi Mungu amesema kuna ndio sehemu ambayo kwamba khairun mustaqar. Kama kuna mahala pa utulivu hakuna kama peponi. Na wewe usitulie iye huku na balasi, yani hurleni, huyu kukanda chanda hichi, huyu kukanda miguu, huyu kukanda mikono, huyu nini, hakuna fujo, hakuna stress ya chakula, hakuna lolote. Wa ahsanu maqila. Na time kuna ndio usingizi mzuri ule wa mtana. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Khalidina fiha, ni wenye kukaa milele peponi. Hasunat mustaqarran wa muqama, kukawa ni kuzuri zaidi ya kutulia. Yaani mtu akwambia wewe bwana, nataka kukupeleka sehemu hakuna utulivu. Kweli wewe utakwenda sehemu kama hiyo? Mwambie bwana, nataka kukupeleka mahala fulani. Tena sirudi tena, sitaki tena kurudi, ngenda huko. Nini? Kuna utulivu. Lakini upelekwe mahala kipanga. Boss, naomba transfer. Hakukaliki. Ukitoka huyu amekatwa mkono, ukitoka huyu amekatwa guu, ukitoka huyu ameshikiwa moyo amefutwa. Huyu wewe kutakalika sehemu kama hiyo? Lakini ukienda mahala kuku havundiki guu. Nakumbuka mimi nilipoenda Uingereza, siku nimeingia nimeiata pasipoti yangu miezi mitatu, sikuojali hata siku moja. Maana jamaa ananiambia, hauna haja kubeba pasipoti hapa, kuna kuuliza uko wapi pasipoti yako. Sisi tumezoea huko Kenya kila mmoja hapa na kitambulisho, hata wewe kuswali Juma lazima ukibebe. Miezi mitatu sikujaliwa hata siku moja, sina wasiwasi. Henda mahala kairudi ya saa ntakazo, huna wasiwasi, huna akitokea mtu huna wasiwasi, sijui nani ule, sijui nani ule. Raha nini ule utulivu. Hakuna jamani ni kitu kama utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifia hii pepo, akatuambia hasunat mustaqar, imekuwa ni nzuri ya utulivu. Na lau si umuhimu wa utulivu, Mwenyezi Mungu hangeapatisha sifa ya utulivu na pepo, angetuwekea sifa nyingine yoyote. Lakini kila aya ukizisoma utakuta ndani yake Mwenyezi Mungu asifu namna gani utulivu ulioko ndani ya pepo. Kadhalika hukumu ni nini? Miji yoyote, nchi yoyote, kukiwa hakuna utulivu, hakuna hali nzuri, hakuna anayevutikiwa, hakuna anayekupenda, hakuna tamanio kwenda. Juzi juzi sisi mulisikia wakati wa Sudani ilipoanza kuvurugika hapa, na kuna watoto wa Kenya wasoma kule. Mungu amjazie kheri, waziri wa defense ilikuwa ni Aden Duale siku zile, akatuma ndege. Lakini watu walikuwa roho. Fikiria wewe vijana mpaka unataka kuchukuliwa na ndege ya kijeshi, si mchezo hiyo.
Sasa waulizeni wale watoto waliokuwa kule walikuwa na hali gani, ndio watawaonesha nini umuhimu wa utulivu. Mimi nilienda Sudani wakati wa Omar Bashir, tulienda, tulialikwa kule na serikali, tukaenda, walikuwa wana sherehe ya kusherehekea kuteremka Qur'ani karni moja na karni 1400. Kila mmoja aelezea ijazul Qur'an, aelezea namna gani Qur'ani ina mambo ambayo kwamba ni ya kushangaza. Neema iliyokuweko wakati wote urais ni Omar Bashir, neema iliyokuweko Sudani ukiona raha wewe. Tulikutana, tulienda Jamiatu Afrikia na Umu Darman, tukatembea zile jamia kadhaa kadhaa, watoto walikisifu, watoto walikifurahia. Mara kumeshuka bala, hata Wasudani wenyewe wamekuwa wengine hukimbia. Nasallallahu salamata wal afia. Mungu awape, arudishe amani ile mia ilikuwa ina na amani. Angalieni ndugu zetu wa Gaza wanavoteswa, wanavyonyanyaswa. Wewe leo mtu akakwambia bwana nataka uende ukaishi Gaza, labda akwambia utaka uende ukapigane, ukiwa unataka kwenda jihadi sawa, lakini akwambia bwana twende tukatembee Gaza. Ukatembee Gaza, hakushuki mvua kule, ushuka mabomu. Atakwambia wewe bosi, wewe umenipangia kufa. Ama ni mtu mwenyewe atakwenda zake jihadi, hapo masala mbali, lakini kutembea hakuna mwenye akili hata mmoja atakwambia twenzetu katembee Gaza. Akwambia bosi, kama atakutembea tupeleke nchi nyingine. Na leo tafuteni sehemu ambazo kwamba kuna kambi za wakimbizi, uwaulize wale watu, je, watamani kurudi kwenu? Watakwambia kiwa hali bado ni hini, sitaki. Lakini hakuna akatao kwao. Kukirudi mambo yakawa kama zamani, kwa nini sitaki? Lakini ikiwa ni hali ni hini, akwambia afadhali mbakia hapa, mimi ni mkimbizi, kuliko kurudi kule. Roho, Waswahili kwambia roho mkononi. Manake sasa hivi ona sasa, ya jamani, nini hakuna atakaye kufa. Ati mimi nataka haswa kufa, hakuna. Basi tu kwamba huwezi kukataa kufa, ni jambo halina budi. Kwa hiyo kunapokosekana utulivu, ndipo pale sasa utaona kila mmoja hukimbia sehemu kama ile, kila mmoja huikimbia. Kwa sababu gani? Hakuna utulivu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipowaambia wanadamu, ingawa kuambiwa waliambiwa Banu Israili, qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun, mtatulia, lakini wa mata'un ila hin, si siku zote mutastarehe mpaka kuna muda tu utakao sisi. Ikifika huo wakati hakuna tena, hakutokuwa tena na utulivu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaelezea tena, walaqad makkannakum fil ardh, tuliwatuliza nyinyi katika ardhi, tuliwapa tamkini, utulivu. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, tukajalia katika ardhi mwapata kila sampuli za maisha. Ardhi hakuna kitu ambacho kwamba sisi hatuwezi kukipata kinaofungamana na maisha yetu. Lakini Mungu akasema qalilan ma tashkurun, nyinyi hamshukuru, ndio tatizo lenu. Sisi hatushukuru, na Mungu akajalia vile wewe unavyoamini ndivyo wewe vile anavyokujalia uwe. Angalia, kuna aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea masala ya riziki, yani kipato cha kila mtu. Wallahi Qur'ani ina maelezo ya kiajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa fi samai rizqukum wama tu'adun, riziki yenu nyote iko wapi? Mbinguni. Manake musiwe na wasiwasi kuona wewe riziki yako iko kwa riziki yako iko mbinguni. Kisha akasema fa wa rabbis sama innahu la haqq, na hapa kwa Mola ambaye si riziki kwa mbinguni, na hapa kwa Mola aliyokuwa mbinguni, innahu, hiyo haya maelezo la haqqun, ni kweli, mithla ma annakum tantiqun. Wingi hapa tunaona tafsiri kwa mfano nyinyi mnavyozungumza, si ni kweli mazungumzo?
Yani riziki yenu iko kwa kadiri ya wewe uzungumzavyo. Wewe nikikuuliza vipi maisha? Alhamdulillah, naishi vizuri, ndio riziki yako iko hivyo. Na wewe nikikuuliza vipi riziki? Balbala, kazi hakuna, ndio riziki yako ilivyo ni hivyo. Vile wewe uzungumzavyo, Mungu asema ni kweli kama wewe vile uzungumzavyo ni hivyo hivyo riziki yako iko. Ikiwa wewe ni mlalamikaji, riziki yako iko ya kulalamika lalamika. Ikiwa wewe ni mshukuru sana Mungu, riziki yako iko kwa namna ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kupambana na mtu milionia akakutajia matatizo, wewe umekwenda vipi mzee au vipi boss, kazi vipi? Tu bwana, kazi imeharibika, kazi imepungua, kazi yani akakushtakia mpaka kama wewe uangalie mfukoni umsaidie chochote. Mbona sasa riziki yake iko vile vile na mnashtakia voe. Na ukampata mtu maskini vipi? Alhamdulillah, sidaiwi kodi, alhamdulillah. Sina mtu hospitali, alhamdulillah. Sidaiwi fees, alhamdulillah. Boss, una nyumba wapi? Na chumba tu mmepewa na rafiki yangu nakaa, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mpaka ukatoka pale na wewe roho yako imefanyika nini? Imekunduka kwa kumsikia mtu namna anavyomshukuru. Sasa riziki Mungu ameijalia mithla ma annakum tantiqun. Kwa, ni vile wewe nyinyi mnavyozungumza. Kila anavyozungumza mtu yeye riziki yake. Wewe wazungumzia vipi kuhusu maisha yako? Ndio riziki yako. Hayo mazungumzo ndio riziki yako. Ukishukuru ukafurahia, si haba. Kuna watu wako jela saizi. Wewe shukuru, alhamdulillah. Ukitoka mtu akakupa hichi unaweza kuwataka, utakila hutaki, utaki hata. Lakini kuna ule alojela nena nisipokipata hichi basi. Na pengine hicho hicho kuna mtu amemwambia we ukiletewa chakula tunagawa. He, ye chake akile na chako pia mugawanye. Sasa Mwenyezi Mungu ashatuelezea wazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waja'alna lakum fiha ma'aisha, tumejalia ni yenu nyinyi katika hiyo ardhi sampuli zote za maisha. Mungu ametujalia, ni sisi tatukujua hichi nafaa tuishi nacho hichi, na ndio kaona wenzetu wamezumbua, wana mahabol, wana mitishamba, wana kila kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia waja'alna lakum fiha ma'aisha, fiha, katika ardhi. Katika ardhi kuna kila kitu ambacho kwamba sisi twakihitaji katika maisha yetu, ni mimi na wewe kukijua na kutokijua. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, yeye ndio aliyoijalia hii ardhi ni dhalul. We jamani, hebu tuangalie, ingekuwa ardhi jabali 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 jabali, hakuna nafasi hata kujenga kijumba, tungeishi vipi? Au ardhi saa zote ya tetema tetema, we subhanallah, ha dhalul. We tembea tena una na kibri, innaka lan takhriqa al-ardh wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa kibri, innaka lan takhriqa al-ardh, wewe huwezi kuipasua hii ardhi, ni ngumu, utajiumiza. Walan tablugha aljibala, huwezi kuwa na adabu. Usione Mwenyezi Mungu ameijalia dhalul, ni kitu mudhallala, kimedhalilishwa kwako wewe, waweza kukifanya utakavyo. Famshu fi manakibiha, tembeeni pembeni mwake, tembeeni katika majabali yake, tembeeni katika tarafi yake. Wakulu min rizqihi, kuleni katika riziki, riziki ya Mungu. Lakini elewa muhimu ni hili, wa ilaihi nushur, kwake yeye utafufuliwa. Ikiwa sisi kwake yeye tutafufuliwa, katika kufufuliwa kuna mahala utakwenda ima utatulia, na kuna mahala utakwenda ima wasaat mustaqarran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliusifu moto kuelezea innaha yaslaunaha wa bi'sal qarar, jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar, bi'sal qarar. Hakuna mahala pabaya pa kukosa utulivu kama moto wa jahannam. Na ndugu zangu, kuna nukta moja ni muhimu tuielewe. Usifanye ibada kuwa lengo lako ni pepo. Sawa, si makosa, lakini fanya ibada lengo lako kumridhisha Mungu. Atakutia peponi, hatakutia peponi. Wewe muhimu ni umridhishe yeye basi. Wewe hamu yako, mimi nataka kumridhisha Mungu.
Akhi, kuna watu wao fikira yao tu, inshallah sisi peponi nitakuwa na mahurule. Ya akhi, wewe mwanzo pata radhi ya Mungu basi. Ukishakupata radhi ya Mungu, ule mmoja alimuhusia mwanaye akamwambia, mwanangu, usimuombe Mungu akupe, muombe Mungu akuridhie. Mungu akikuridhia vipawa vyake haviwezi. Mungu akishakuridhia, ya akhi, mtu hupendwa tuna kiongozi au hupendwa tuna tajiri, akampa atakacho. Kweli utapendwa na Mungu asikupe utakacho? Angalia Mungu asemaje, lahum ma yashauna inda rabbihim. Ya salam, wewe fanya hamu ufike hapo kwamba ukitakacho kwa Mungu akupe, na ukitakacho kikubwa ni kuridhia. Lakini si makosa mtu kuwa na hamu, yeye anataka kuingia peponi, mimi naogopa nisingie. Tuitukuze pepo, ni kitu muhimu, Mungu amekitukuza. Tuogope moto, ni kitu muhimu, Mungu ametuogopesha. Lakini mimi siogopi moto kwamba wachoma, mimi naogopa moto kwamba ni sehemu ya hasira ya nani? Allah. Bas, mimi naogopa hasira za Mwenyezi Mungu. Lao Mungu atakutia peponi kwa kukasirikia, ingawa hakuna hilo. Ya Rabbi, mimi nataka kuwa chini ya radhi yako. Bas. Bas. Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Sisi siku ya Ramadhani tuomba Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhati. Ona vitu viwili mwanzo havikutajwa vyenyewe, mwanzo kimetajwa cha muhimu, Allahumma inna nas'aluka mwanzo ridhaka, kisha wal janna wa na'udhu bika min, ona si moto, hasira. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume tuombe kwamba mwanzo ni radhi, pepo baadaye, na cha kuogopewa mwanzo ni hasira, moto baadaye. Wewe hata siku moja huogopi hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Mimi ikiwa wewe huna hasira na mimi, watu wa Taif wamenipiga mawe, watu wa Taif wamenitoa, watu wa Taif wamenifukuza, watu wa Taif wamenitukana, lakini maadamu huna hasira khalas, bas mimi niogopalo nikukasirikiwa na wewe. Ikiwa wewe huna hasira na mimi, falyaghdab man yaghdab, akasirikae na akasirike na apasuke, mimi muhimu nipate radhi zako. Hii tuiweke nasba ayuni na mbele ya macho yetu, muhimu ni kutafuta radhi. Ndugu zangu, hii neema ya utulivu, neema ya utulivu ndiyo neema muhimu sana na ndiyo nguzo muhimu katika maisha ya binadamu. Lakini kuna mambo ya haribu, kuna mambo ya vunja hunu utulivu. Na katika mambo yanayoharibu makubwa ni ugomvi, utesi, sawa ni wa kisiasa, sawa ni wa kiukabila, sawa ni upeleke kwa nyanja yoyote, hakuna utesi mzuri. Utesi unaleta uharibifu. Wewe angalia hizi nchi nilokutajia, Iraki, Syria, Somalia, hawa ni watu dini moja, lugha moja, pengine koo, kabila ni moja, koo tu tofauti. Koo ni tofauti, kuna kabila na koo. Kabila wote ni Waarabu, zile koo sasa, Mwarabu sijui kina nani, Mwarabu sijui kina nani, na Wasomali nao namna hiyo, koo tu tofauti, lakini wote Somali, wote Syria, wote Yemen. Lakini angalia kulipoingia utesi, huyu kumuona huyu nkadhaa, huyu kumuona huyu nkadhaa, huyu kumuona huyu nkadhaa, huyu kumuona huyu, huyu kumuona huyu hastahiki na hastahiki mimi, huyu hey. Khalas, kukadangana kukawa kitanga na ivu. Subhanallah, kitanga na ivu. Zamani ilikuwa pengine kama sisi Amu sisi zamani alikuwa hakuna hata Msomali wa kuishi kabisa, hata wa kuzaliwa, hata wa kuishi. Lakini kulipotokea balaa na dharuba hoko, tumekuwa na kila mahala twaishi nao, si kwa kutaka kwao, lakini sababu iliyowapelekea wao kukosa ule utulivu ni ugomvi. Ugomvi wa hata ndani ya nyumba kukiwa na ugomvi tu hakuna utulivu tena. Wewe angalia wewe na mke wako mkisha kukosana, khalas, huyu utakuwa sasa utakwenda angalia wewe sasa upike pilau leo, pika utakacho, hakuna tena utulivu.
Nini? Kushatokea ugomvi. Ugomvi jamani ni kitu kibaya. Na Mwenyezi Mungu alituambia la tattabi'u khutuwati inma yuridu an yuqi'a bainakumul adawata wal bas shetani hana jingine atakalo. Wewe utarejea shetani atakuja kuambia msamehe mwenzako? Huyo hafai, hatofaa kuwa shetani. Na katika watoto wa mashetani, unajua shetani siku moja alikaa na watoto wake. Wana bunge na wao kama mabunge ya nchi nyingine. Hukaa wakaulizwa, hewe wafanya kazi gani kwa wewe kazi yako nini? Na mimi kazi yangu bwana kumfanya mtu asiswali. Sawa. Wewe asitoe zaka, wewe asifunge, wewe asende Maka. Hao wote mashetani. Kuna watu matajiri mpaka yeye hatamani kwenda Maka. Shetani tu amemtawala. Lakini kuna mmoja akaja, mimi kazi yangu ni kutetesha watu. Akamwambia wewe mwanachisi. Unajua mwanachisi? Yaani ni mwana halali wa yani unajua kuna mwana haramu ni ule azaliwao na mtu ana kizazi chake. Lakini kuna mwanachisi, yani babake mwana haramu na mamake mwana haramu. Huyu huitwa mwanachisi. Akamshika akambusu, akamwambia wewe mwanachisi wewe. Manake wewe ndio ulonipata mimi copyright. Hii ndio kazi nzuri. Na mimi kiona mume na mke usikizana lazima nitatwist tu kidogo. Kiona ndugu na ndugu, lakini wewe jua wewe babako alikimpenda yeye sana na wewe umsaidia sana babako. Sasa hivi mwate. Wewe mpende babako kwa babako, lakini kwamba wampenda babako kwamba yeye akupenda, wewe huna akili wewe. Mpende ni babako tu, amekupenda ni jukumu lake, hakukupenda wewe jukumu lako kumpenda. Msikilize kwa mamako. Kuna watoto Mungu amejalia wazazi kila akitaka jambo mtume yeye hulalamika. Basi mama hana mwingine, kila jambo kama nimezaliwa peke yangu. Shukuru, alhamdulillah, Mungu neema amekuwekeza kwako. Au pengine mzazi hamuombi kitu, atalalamika. Usingojea kuombe, mpelekee. Sasa shetani kazi yake ni hayo. Kuna huyu shetani kazi yake ni hiyo. Yeye kufitinisha tu. Wanasiasa, lakini umeona, lakini umeona, lakini wao hujiangalia wao kwa wao, na wao hawakwenda pale kwa ajili ya wao. Angalia wanasiasa hawakwenda bunge kwa ajili ya wao kama wabunge, wamekwenda bunge kwa ajili yetu. Wendao pale huyajadili yao, hawajadili yetu. Bunge halikuwekwa kwa ajili ya wabunge, bunge limewekwa kwa ajili ya wananchi. Lakini bungeni hakujadiliwi ya wananchi, hujadiliwa ya wabunge. Bunge halikuwekwa kwa ajili ya chama, bunge limewekwa kwa ajili ya, lakini wakifika bungeni hujadilia mambo yao ya chama, wakasahau. Shetani tu, shetani. Wewe umetumwa, naenda kaakilishe la. Subhanallah. Kwa hiyo kitu kibaya kinachoharibu, kwa sababu utulivu unaleta maslahi kwa watu. Kukikosekana utulivu, hukosekana maslahi kwa watu. Hata dini, meangalia dini, kuna kitu zaidi ya dini? Katika dini kuna kitu zaidi ya swala? Ha? Umeambiwa ukiwa una njaa mwanzo katafute kula, kisha ndio ufanye nini? Uswali. Kwa sababu utaswali huna utulivu. Kula, shiba, kisha inuka ufanye nini? Swali. Hata Mungu ataka kuabudiwa na wewe ukiwa umefanya nini? Umetulia. Wasinzia, umeambiwa mwanzo lala kisha fanya nini? Ila swala alfajiri, kwa sababu imewekwa uache usingizi. Lakini swala nyingine yoyote usinzia, pumzika mwanzo kidogo. Usiswali Ar-Rahman Ar-Rahim, nitakwenda. Mungu hataki kuabudiwa hivyo. Tulia. Shati utulie kiakili. Ibada pia tumeambiwa kwamba tusifanye ibada muhimu kama swala. Fanya wakati ukiwa umetulia. Angalia hii ibada ya swala, kukiwa na mvua kali, umeambiwa ala sallu fi rihalikum, yani swalini majumbani. Kwa nini? Siwe na haja hii, sije nikateleza nikaumia kiuno. Madamu hakuna utulivu wa kutoka na mivua hii, swali nyumbani. Yote nini? Kuonesha umuhimu wa nini? Utulivu. Ndugu zangu, ibada ni kitu muhimu, lakini yatakiwa utulivu. Kwa hiyo sharia ya Uislamu ilikuja ikatuhimiza tufuze, tuendeleze utulivu, kwa sababu ndio tutakuwa na makini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na makini ya kufanya maendeleo, tutakuwa na makini ya kuleta kila la manufaa kwa jamii.
Kukikosekana utulivu hakuwezi. Kwa hiyo sababu kubwa ya msingi inaoharibu utulivu ni kugawana, ni kugombana, ni kutengana, ni kubaguana. Hii ndio sababu kubwa. Tujaribuni kwa kila aina njia, tuache zile ikhtilafu ambazo kwamba zaweza kusameheka kwa kuangalia maslahi ya umma. Hata katika dini, huyu humlani huyu, huyu humlani huyu, huyu humlani huyu. Umekuwa mtu amekuwa akitaka kwenda kuswali mahala kwanza kuuliza vipi kule, yani vipi kule kule ndo maana yake nini? Wewe nenda, kwani wewe kumswalia yeye, wewe ndio kuswalia? Yaani si swala janaiza ile, wewe ndio kuswali ni ya dhuhuri, nenda kaswali ya dhuhuri. Lakini tumekuwa hata kwenye dini sasa hakuna utulivu. Huyu amuogopa huyu, huyu amuogopesha fulani yule, huyu yani tumekuwa twatenganishana hata ndani ya dini. Nasallallahu salamata wal afia. Na Mungu alituambiaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje kuhusu kuteta na kugombana, tatizo lake nini? Fayadhhaba rihukum, nguvu. Watu wowote wakigombana hawana nguvu. Chama chochote kikigombana hakina nguvu. Kabila lolote likigombana halina nguvu. Jamii yoyote ikigombana haina nguvu. Ulizeni nyinyi, kuna nchi zilikiogopewa zilipokuwa pamoja, lakini walipoanza kugombana hakuna anaowaogopa tena. Na familia ni hivyo hivyo, ndugu wakishikana kila mmoja yuwaogopa, lakini wale ndugu wenyewe wakiwa wametengana, wamekatana, hakuna anaowajali. Kwa hiyo ndugu zangu, utulivu ni kitu muhimu sana. Tujaribu kila mmoja, tusisambaze ugomvi, tusisambaze utesi, tujaribu tusambaze umoja, kushikana, kusameheana. Baadhi ya mambo tuyafungie mato, maadamu lile jambo halidhuru dini yako, lile jambo halidhuru afya yako, lile jambo halidhuru maendeleo yako. Kuna sihiana hatujakatazwa, kuna sihiana hatujakatazwa, lakini tusisababishe mtafarakiano, tusisababishe mlepuko ambao kwamba utasababisha kutengana na kukatana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.